Labda nizungumzie tu kwa kifupi kwamba kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwa marehemu, kwanza ni mtu ambaye alikuwa kwenye safari zote za Simba karibu ambazo mimi ninakuwepo, maana yake na yeye anakuwepo. Lakini kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa nakumbuka hata sasa hivi amefariki bahati mbaya na deni langu, kwa sababu ni mtu ambaye tulikubaliana kwamba nitampa nauli ya kwenda Mtwara. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu sana na ni mmoja wa watu ambao naamini katika wanachama na wapenzi wa Simba alikuwa na mapenzi makubwa sana na klabu ya Simba, sababu hata masuala ya migogoro ya klabu yeye alikuwa anakwambia yeye hayamuhusu, na yeye shida yake ni kuona klabu ya Simba inafanya vizuri, na alikuwa ni mtu ambaye kila mwana Simba alikuwa anamkubali. Ni mtu ambaye alikuwa anakubaliana pande zote, kwa sababu yeye mapenzi yake makubwa alikuwa kwenye kuona timu yake ya Simba inashinda. Kwa hiyo tumepoteza mmoja wa wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba ambaye pengo lake naamini kwamba haliwezi kuzibika, sababu mikoani pia tulikuwa na kazi kubwa sana ya kumzuia katika kupambana na waamuzi au kupambana na wachezaji anapoona kwamba vitu haviendi sawa sawa. Kwa hiyo nadhani wana Simba wote mikoa karibu yote watakuwa wamesikitishwa sana, sababu naamini kwamba karibu mikoa yote ambayo ligi inachezwa wanamfahamu marehemu. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa familia, lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia na ataenda kuwa sehemu salama.
Ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa. Tumesikitishwa na yaliyotokea, lakini hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Fii ni binadamu na kila binadamu ataonja umauti. Amemkuta na sisi atatukuta, lakini kwa sababu yeye ametangulia, tunachotakiwa ni kumwombea msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, na watu wote ambao alitukosea au tulimkosea, basi wote tusameheane. Alikuwa na mchango mkubwa sana katika Simba. Yeye ni fani ambaye huwezi kulinganisha jinsia yake na mambo ambayo alikuwa anayafanya. Ukweli wa mambo, tumesikitishwa.
Mfahamu kama dada yangu wa mtaani, shabiki wa Simba, mimi shabiki wa Yanga. Alikuwa hawezi siku ya mechi ya Simba hawezi kuondoka bila kupita ofisini kwangu. Tunazozana, baadaye tunakwenda mpilani. Kabla ya kifo chake siku mbili mbele alikuja ofisini kwetu kama alikuja kutuaga. Kanaambia tunamleta Asante Kwasi, sio nini, matokeo yake maskini ya Mungu Kwasi hajamuona. Katangulia yeye kaburini, mbele yake nyuma yetu. Tutamwenzi.